Hatimaye akausha maji bwawa lote ili kupata simu yake. Afisa mmoja wa serikali nchini India amesimamishwa kazi baada ya kuamuru bwawa likaushwe maji ili apate simu yake iliyodondoka ndani ya bwawa hilo. Ilichukua siku 3 kusukuma mamilioni ya lita za maji kutoka kwenye bwawa hilo baada ya Rajesh Vishwan kudondosha kifaa hicho alipokuwa akipiga picha za selfie. Hadi ilipopatikana simu hiyo ilikuwa imeingia maji sana kiasi kwamba haikuweza tena kufanya kazi. Bwana Vishan alidai ilikuwa na data nyeti za serikali na simu ilitakiwa kupatikana kurejeshwa, lakini ameshutumiwa kwa kutumia nafasi yake vibaya. Afisa huyo wa ukaguzi wa vyakula alidondosha simu yake ya Samsung yenye thamani ya rupia 100,000 kwenye bwawa la Kibelikia katikati mwa jimbo la India. Baada ya wapiga mbizi wa eneo hilo kushindwa kuipata, alipiga simu kuleta pampu za diesel. Bwana Vishwan alisema katika taarifa ya video iliyonukuliwa katika vyombo vya habari vya India. Bwana Vishan alisema ana ruhusa ya mdomo kutoka kwa afisa kwamba aende akamwage maji yote ili aweze apate simu hiyo. Pampu hiyo ilidumu kwa siku kadhaa ikimwaga takribani milioni 2 za galoni za lita za maji, ambapo ilifikiriwa kuwa kutosha kumwagilia kilomita za mradi 6, ekari 600, mashamba 6,000. Ni taarifa kutoka huko India. Hatimaye afisa mmoja wa serikali nchini India amesimamishwa kazi baada ya kuamuru kuwa bwawa likaushwe ili aweze kupata simu yake iliyodondoka ndani ya bwawa hilo. Na kufuatia taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha mbunge wa jimbo la Nzega vijijini na mmiliki wa kiwanda cha kuchakata pamba kiitwacho Mwalujo General Hamis Kigwangalla kudaiwa kumpiga risasi mlinzi wake Jumanne Misango mwenye umri wa miaka 66, jeshi la polisi mkoani Mwanza limesema uchunguzi umebaini kuwa jeraha wala mvunjiko wowote wa mfupa katika mwili wa mlinzi huo. Jeshi la polisi limesema taarifa za awali zinaonyesha kuwa kulitokea wizi wa mali mbalimbali kiwandani hapo kilichopo kijiji cha Mwalujo, wilaya ya Kwimba mkoani humo, ambapo Kigwangalla alifika kiwandani na kutokea majibizano kati yake na mlinzi wake. Ndipo mlinzi huyo alitoa taarifa katika jeshi la polisi kuwa ameshambuliwa na kupigwa risasi katika mguu wake wa kulia. Baada ya taarifa hiyo kupokelewa, askari walifika eneo la tukio na kufanya ukaguzi ambapo hakuonekana viashiria vyovyote vya matumizi ya silaha ya moto. Hata hivyo, Jumanne alipewa PF3 na kwenda hospitali ya wilaya ya Kwimba kwa uchunguzi wa kitabibu. Kigwangalla alihojiwa na kufunguliwa kesi ya shambulio na yuko nje kwa dhamana, imeelezwa na taarifa ya jeshi la polisi. Aidha, jeshi la polisi limesema Misango amefunguliwa jalada la uchunguzi kwa kosa la kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa polisi na kuzua taharuki katika jamii. Upelelezi wa kesi zote mbili unaendelea na utakamilika, watuhumiwa wote wawili watafikishwa mahakamani. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye kufuatia taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zilizomhusisha mbunge wa jimbo la Nzega vijijini na mmiliki wa kiwanda cha kuchakata pamba kiitwacho Mwalujo General Hamis Kigwangalla kudaiwa kumpiga risasi mlinzi wake Jumanne Misango mwenye umri wa miaka 66, jeshi la polisi mkoani Mwanza limesema uchunguzi umebaini kuwa hakuna jeraha lolote la mvunjiko wowote wa mfupa katika mwili wa mlinzi huyo.